Na nimeshakagua pale, nimeelekeza ndani ya muda uliopangwa soko hili likamilike. Ndani ya muda uliopangwa soko hili likamilike. Na kwa sababu hapa mara kwa mara nilikuwa nakufuatilia na wenzetu wa jiji, ili soko jipya limejengwa na vizimba vingi zaidi, takriban mara mbili ya ilivyokuwa. Sitarajii baada ya soko kukamilika anyang'anywe nafasi mtu aliyekuwepo kwenye soko hili hapa. Watu wa kwanza ni hawa hawa waliokuwepo hapa, kwa sababu nilipita na juzi soko lingine pale, moja ya kakichaka karushwa ni kutaka kuleta mtu mpya, kumuondoa, kumtafutia kosa aliyekuwepo, ulete mpya ili upate cha juu. Sasa waliokuwepo hapa wa kwanza wapewe, alafu na maeneo mengine mengi, kwa sababu takriban vizimba 862 vinaongezeka kwenye eneo letu hili hapa jipya, ndio wapewe na wengine ambao mmekuwa mkishirikiana nao. Na la mwisho, tunatengeneza soko, tunaweka miundombinu yote humu na utaratibu ambao tumekubaliana. Tunatarajia wenzetu wa jiji, na nimefurahia mkurugenzi yupo hapa, uwaambie watu wako wa jiji lazima waheshimu biashara za watu. Biashara ni mitaji, ni maisha. Usilete ubosi kwenye mtaji wa mwenzako. Haujajua mtu mtaji kahangaika nao namna gani. Juzi nilipita pale nikakuta bidhaa ya kijana wamechukua sijui tangu lini. Nashukuru mkuu wa mkoa umesimamia toroli lake na bidhaa yake yenye thamani ya 400,000 imerudishwa.